Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kumfanya mpenzi wako awe mwaminifu, yaani kokote aliko, awe mbali, awe karibu, au hata akitoka nyumbani huko anakokwenda, awe mwaminifu na ahofie kutembea na mwingine zaidi yako wewe. Kwanza kabisa nitatumia karatasi nyeupe kama unavyoiona hapo katika kamera yako. Pia nitatumia pilipili hoho. Pia nitatumia nylon, yani kama mfuko wa nylon. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutengeneza dawa yako hii. Chukua karatasi yako ile nyeupe kwanza. Tafuta zafarani, nadhani utakuwa unaijua zafarani. Zafarani inakuwa kama nyekundu hivi. Utatafuta zafarani pamoja na kijiti kikavu. Ukimaliza hapo, ukishaipata ile utaandika jina la mpenzi wako. Mimi natumia peni jamani, lakini wewe hutakiwi kutumia peni. Utaandika jina la mpenzi wako, full name yake, yani jina lake kabisa mpaka mwisho, kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu nimeandika majina yake matatu. Ukishamaliza kuandika jina lake, kinachofuatia baada ya hapo utachora picha ya mtu. Yani kama mpenzi wako ni wa kike utachora picha ya kike, kama mpenzi wako ni wa kiume utachora picha ya kiume. Ila kwa mimi nimechora tu picha kuonyesha picha pale. Ukimaliza hapo utaandika pale chini, yani ukishamaliza ile picha kwa chini yake utaandika hivyo vyote, tutumia zafarani jamani. Utaandika na kusema nataka uwe mwaminifu mara ya kwanza, alafu pia utaandika tena nataka uwe mwaminifu mara ya pili, nataka uwe mwaminifu mara ya tatu. Na ukimaliza kuandika majina ya zile mahitaji yako ambazo unazotaka kama jinsi unavyoona hapo katika karatasi yangu nyeupe nilivyoandika. Chini utaandika nyota, yani utachora alama ya nyota, ambazo alama za nyota utachora alama za nyota mara tatu. Nadhani unaona katika karatasi yangu namna nilivyochora alama zangu za nyota mara tatu. Ukimaliza hapo kuchora zile alama zako za nyota mara tatu, utachukua hoho lako ambalo uko nalo jamani. Hoho lenyewe kuna mahoho mengi, lakini nazungumzia mimi ni hoho hili. Utatoa zile mbegu ambazo ziko katika hoho lako. Utatoa, hakikisha mbegu ambazo umeziweka zinatosha kabisa na zinafaa kutengenezea dawa yako hiyo. Kwa hiyo mimi nitaweka mbegu zangu nyingi tu za hoho katika karatasi yangu. Na ukimaliza kuweka mbegu zako za hoho katika karatasi yako, tafadhali zile mbegu zako hakikisha unazilengesha katika ile alama ya picha ambayo umechora wewe. Na ukimaliza hapo utachukua kidole chako na kuwa unaongea na kusema nataka uwe mwaminifu kwangu, nataka uwe mwaminifu kwangu, nataka uwe mwaminifu kwangu. Ukimaliza hapo kuwa unafanya hivyo utasema mara tatu, kwa sababu utakuwa umeandika mara tatu. Kwa hiyo na wewe pia utasema mara tatu, huku utakuwa unasugua ile picha kwa kutumia zile mbegu za karatasi yako. Na ukimaliza hapo utachukua zile mbegu utazipimanisha kati kati ya yule mtu, yani utaweka katika yule mtu ambako umemchora pale, utaweka zile mbegu zako za hoho. Na ukimaliza hapo utakunja karatasi yako vizuri kabisa kama jinsi ninavyokunja katika video yangu. Nadhani utakuwa umeshaona ni namna gani ninavyokunja karatasi yangu. Ukimaliza hapo kukunja karatasi yako, utafuta pini, au mara nyingi utafuta pini.
Na utachukua ile pini utafunga katika karatasi yako, yani kipande hiki cha kwanza na kipande hiki cha pili utavifunga kwa pamoja, yani utavifunga. Alafu kipindi unajifukiwa unavifunga, utasema unamfunga huyo uliokuwa naye asichepuke wala asiende kwa mtu mwingine zaidi yako wewe. Hakikisha awe mkeo wa ndoa na awe mume wa ndoa ndio wanaofanyiwa hivi peke yao. Kama sio basi ukimfunga manake haji tena kwako. Kwa hiyo kama sio, anaweza kawa mpenzi wako, lakini kama atakuwa hana mtu ambaye kisheria unaweza kumfanyia, ila kama ana mtu kisheria utakuwa umejiharibia wewe mwenyewe. Ukimaliza hapo kufunga, mimi hiyo ya kwangu imekataa kufunga kwa sababu nilitumia ile pini ya kawaida. Kwa hiyo nimekataa kufunga. Nitachukua karatasi yangu, nylon langu hili hapo ambalo nilikuelekeza mara kwanza. Kama nitakuwa na nylon, nitachukua nitaweka katika karatasi yangu hiyo ambayo niko nayo. Kabla sijaanza kusema, kuanza kujinuia mimi mwenyewe kujitaja jina langu katika karatasi yangu ile, nitachukua maji yangu ya rose water, kama unaweza ukatengeneza mwenyewe nyumbani kwako au unaweza ukanunua. Ukimaliza hapo utachukua yale maji na utamimina katika karatasi yako ambayo uko nayo kama jinsi unavyoona hapo katika karatasi yangu, katika picha yangu. Katika kumimina katika karatasi, katika mfuko wako huo, utakuwa unaongea na kusema unataka atulie na wewe kama jinsi alivyotulia hapa, akupende, akujali, kwani wewe umekuwa uwaridi. Kwa sababu haya maji ambayo ni ya rose water ni maji ya uwaridi. Utasema umekuwa uwaridi, unanukia, unapendwa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi umeshakuwa uwaridi. Kwa hiyo akupende kila muda, awe anakuwaza wewe peke yake na wala asichepuke sehemu nyingine yoyote ile zaidi yako wewe. Ukimaliza hapo utachukua hiyo karatasi yako utaikunja vizuri kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Mimi sasa hivi nimeikunja na nitaishika kwa mkono wangu wa kushoto na nitaanza kunuia. Utasema na kufunga usichepuke na uwe mwaminifu katika mahusiano yetu, usitembee tembee ovyo hata kama uko mbali, kwa sababu hii inatumika kwa mtu ambaye yuko mbali, pia inatumika kwa mtu ambaye yuko karibu. Kwa hiyo utasema hata kama uko mbali, utulie na mimi, uniwaze mimi, unifikirie mimi na usiende kwa mwingine yoyote zaidi yangu mimi peke yangu. Ukimaliza hapo utaenda katika friji lako. Nadhani utakuwa unaona hapo katika video yangu, unaona jinsi nimeweka friji kwa mbele na nimeshika karatasi yangu jinsi ilivyo. Utahakikisha umeifunga vizuri kabisa, yani isifunguke hiyo. Ndio maana tunaweka vizuri ili iweze kufungika. Utaichukua na utaenda kuweka katika freezer yako. Hakikisha katika sehemu ya freezer ambayo utaenda kuweka, utaweka freezer ambayo itaweza kutulia kabisa, yani isiwe na movement, yani isiwe na ile mara umehamisha hapa mara umehamisha hapa, hapana, haitakiwi ile kuhamahama. Ndio maana tunaweka katika sehemu ambayo imetulia, ambako hautaweza kubadilisha na utaweza kuweka kokote. Kwa hiyo utasema nimekuweka hapa, utakuwa unaongea sasa, nimekuweka hapa, unigande mimi, unipende mimi na uwe mwaminifu, utulie kama jinsi utakavyotulia hapa. Kwa hiyo atulie na wewe, asizulule zulule ovyo, yani asitembee tembee ovyo kwa wanawake wengine. Ukishamaliza kuelezea hivyo au kuongea vile wataka wewe, utakuwa umemaliza. Sasa basi, kuna watu watauliza ninatumia kwa muda gani? Utatumia kwa muda ambao wewe ambao unataka, yani utakaa kwa muda wewe ambao umehisi sasa hivi ni nataka niitoe, utaitoa. Lakini unaweza ukatumia kwa muda wa siku 3, siku 7, siku 10, yani siku zozote ambazo kama itakuwa inafanya kazi kwako utaweza kuiweka mwenyewe. Ila kama itakuwa haifanyi kazi kwako siku hiyo, siku ya pili yake unatakiwa uitoe, kwa sababu inatoa majibu kuanzia siku ya pili yake. Kwa hiyo kama ile siku ya pili yake haijakuonyesha majibu kwako, tafadhali utaichukua na utaitoa kabisa katika freezer lako na utaenda kuitupa nje, yani nje sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukaitupa. Kwa sababu hii ina tabia ya kukujibu, unaweza kama utafanya asubuhi itakujibu jioni, ukifanya jioni itakujibu kesho yake. Kwa hiyo ina tabia ya kukujibu haraka. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana, utaitupa.
Na muda wowote unaweza ukaitengeneza dawa yako hii, haina muda maalum tuseme utatengeneza saa ngapi. Na kama utakuwa haujafanikiwa katika dawa yako hii, tafadhali unaweza ukajaribu jinsi ya kusafisha nyota. Na kama pia utashindwa jinsi ya kusafisha nyota, tafadhali unaweza ukajaribu vitu vingine zaidi ya mapenzi pia. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja. Bye bye.